Naam, kwa sasa tunaingia michezoni na ambapo tunang'oa nanga, ambapo Shadrack Maluki ndiye rais mpya wa Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki nchini baada ya kupata ushindi mpenyu dhidi ya Francis Mutuku katika uchaguzi ambao uliandaliwa jana jijini Nairobi. Maluki alitinga katika nafasi ya kwanza kwa kupata kura 15 kutoka kwa shirikisho 27, huku akimshinda Mutuku kwa kura 3 ambaye alipata jumla ya alama ya kura 12 katika kinyang'anyiro cha kuchukua nafasi ya Maluki kama makamu wa kwanza wa rais. Barnaba Korir, mwenyekiti wa maendeleo ya vijana wa Athletics Kenya, aliibuka mshindi kwa kura 15 huku akimshinda Anthony Jamal Ombok, rais wa shirikisho la ndondi la Kenya, aliyezoa kura 12.
Bring in the stakeholders. All of them are stakeholders. And then there is no way they would have left because they are the ones who are feeling the heat in their federations. So that was the strategy. Bring in the people who want to take the sports into the next level because they are the share or stakeholders themselves.
It has been a pleasure working for National Olympic Committee or representing NOC on behalf of the government of Kenya. So I want to say that I'm very happy again to say that I'm handing over to a person that I know is going to deliver also.
Tulikuwa na matatizo kidogo, kazi mingi kuhakikisha kwamba unachaguliwa. Unajua elections zinakuanga namna hiyo, uchaguzi si kitu rahisi, na niko na furaha sana kwamba NOC tumepata sasa uongozi mzuri.
Mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine.